Vitu nimeona vina relate, lakini tumpe nafasi mke wa Mkubwa Fella. Ninapoongea hapa ananitazama, ni mwanamke mwenzangu, tumpe nafasi tumuombe pia. Kuuguza mgonjwa sio mchezo. Kaka yetu nasemekana hakai, hasimami, hatembei. Tumuombee kaka yetu, maradhi ni kwa kila mtu, kwa hiyo pia sio jambo dogo. Mwanamke yule anafanya yale ambayo anapaswa, lakini tumuombee, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mtihani upo.
Kwa hiyo ndugu ndo wamesema kwamba anamnyanyasa.
Ndiyo, na walienda kumfuata ili wampeleke Kibaha, lakini Sweet Fella akawakatalia.
Kwa nini sasa afanye hivyo? Au labda kwa sababu ya yale maslahi ya watu kumsaidia mgonjwa?
Wajua hata kwenye jambo la kidini tunapokula kiapo pale siku ya ndoa kwa maradhi, kwa raha na mpaka kifo kitutenganishe. Nadhani mkewe yuko sawa, lakini yako mambo mengine kama binadamu, jamani, kizuri hakikosi kasoro. Tusimuandame yule dada kiasi cha kwamba tukasahau mema yake. Tumtazame anapokosea, tumuhimize, tuende naye sawa, ili kaka yetu Fella arudi kwenye sia yake. By the way, naambiwa msanii Diamond Platnumz amekuwa akitoa mamilioni ya pesa karibu kila mwezi. Wafuasi wanasema Sweet Fella asimchafue Diamond Platnumz. Inasemekana miezi kadhaa nyuma Diamond amekuwa akitoa zaidi ya milioni 15 kila mwezi.
Du, kila mwezi.
Kila
Na mbona akasema siku hizi hatoi tena?
Amegundua kuna baadhi ya sintofahamu ameziona. Nadhani amesubiri kidogo aone hali itakapokuwa sawa, mambo yaende vizuri. Narudia tena, Sweet Fella ni mwanamke ambaye anampenda mmewe, anajitahidi sana. Tusimuache, serikali yetu tumshike mkono mwanamke huyu na mumewe na familia ya mumewe ili kaka yetu aweze kusimama.
Nasikia kuna watu wanasema wamemuona alienda kwenye kibao kata, sijui sasa jamani, mtu akigusa asiende au kuna tatizo hapo?
Si kibao kata tu, tunaambiwa anashinda Maua Temeke, ana rafiki yake mmoja DJ.
Aha.
Kwa hiyo tumpe nafasi. Tumpe nafasi Sweet Fella, anampenda mumewe, kasimama naye kwa mengi. Tumpe nafasi, tusimchokore chokore sana akakosa nguvu ya kumuuguza huyu bwana.
Okay. Miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakinyoshewa vidole ni pamoja na msanii wa muziki wa Bongo Flava Aslay.
Ndio. Ndio, ndio.
Watu wanadai kwamba kwa yote ambayo yanaendelea bado Aslay hajasikika hata akiongea chochote wala kumsaidia yule mzee. Una lipi ambalo unaweza kuzungumza kutokana na hawa ambao wanadai namna hii?
Kwa Aslay inawezekana kabisa kukawa kuna jambo. Kokoro tumezisikia kwa muda mrefu, inawezekana kabisa kukawa kuna jambo, lakini mimi nimuhimize Aslay ni muungwana, mstaarabu. Ni wakati sasa wa kuhakikisha tofauti zote anazizika, tuwe wamoja, tuhakikishe kaka yetu Mkubwa Fella anasimama tena, na ndio wakati pia wa kuzungumza na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu alikuwa nasi kwenye makampeni tofauti tofauti, alisimamia, alikuwa diwani kule Kilungule na mengineyo. Kwa hiyo ni wakati wa kusimama naye, tuende naye pamoja, tuhakikishe Mkubwa Fella anasimama tena.
Sahihi kabisa.
Hili jambo limechukua picha mpya baada ya kuja mitandaoni, kwa sababu sasa hivi tumeshuhudia ugomvi ni kama umeswitch tena, umekuwa wa Dudubaya na Mwijaku. Maneno yamekuwa makali sana, wanavimbiana hadi masuala ya fedha na nini, nyumba na mambo kadha kadha. Hili kwako limekaje? Nadhani mabishano haya yako sawa kupitia ugonjwa huu wa Mkubwa Fella.
Aina ya kaka zangu wale sio maswala ya mimi kuingilia. Mi nadhani tu focus tu na ugonjwa wa kaka yetu Fella, tu focus kuhakikisha anasimama tena. Lakini haya Mwijaku kafanya nini? Kaka yetu Dudubaya kafanya nini? Nadhani huu sio wakati wake.
Sahihi.
Unajua sisi ni binadamu, mwisho wa siku maradhi tumeumbiwa. Anapotokea mwenzetu mmoja kati yetu akapata maradhi, kuna maneno ya kumwambia, yamkini inawezekana ikawa ni sawa, ni kweli alifanya au si kweli, lakini kuna maneno ya kumwambia, japo majirani, Wafuasi wa Mkubwa Fella wana malalamiko mengi, na nimepokea simu leo, wana malalamiko mengi mengi, na wanamlalamikia mke wa Fella. Ni mwanamke mwenzangu, nampa pole sana, yupo katika wakati mgumu. Hakuna mtihani mkubwa duniani kama mke kumuuguza mume, lakini wafuasi wa Fella wana malalamiko mno, tena wanatafuta wasaa, wanataka wazungumze hadharani, dhahiri shahiri. Wanasema kwamba Sweet Fella pamoja na jitihada zake zote ambazo mimi nimeziona kwamba anamjali mumewe na kuhangaika naye, lakini wafuasi wanasema hamjali. Na inasemekana kuna ndugu wa Fella walienda kumchukua baada ya kuambiwa kwamba manyanyaso yamezidi, walienda kumchukua kaka yetu Mkubwa Fella.
Acha bwana.
Sweet Fella akawazuia, na lengo lilikuwa familia ya Fella wamchukue Fella wampeleke Kibaha, yasemekana huko ndio kwao.
Hiyo.
Na si hayo tu, inasemekana mke wa Mkubwa Fella anafanya mambo ambayo sio, lakini mambo yangu napenda kuwa ya ushahidi. Kwa hiyo nimewasikia, kuna vitu nimeona vina relate, lakini tumpe nafasi mke wa Mkubwa Fella. Ninapoongea hapa ananitazama, ni mwanamke mwenzangu, tumpe nafasi tumuombe pia. Kuuguza mgonjwa sio mchezo. Kaka yetu nasemekana hakai, hasimami, hatembei. Tumuombee kaka yetu, maradhi ni kwa kila mtu. Kwa hiyo pia sio jambo dogo. Mwanamke yule anafanya yale ambayo anapaswa, lakini tumuombee, sio kazi rahisi. Kwa hiyo mtihani upo.
Kwa hiyo ndugu ndo wamesema kwamba anamnyanyasa.
Ndio, na walienda kumfuata ili wampeleke Kibaha, lakini Sweet Fella akawakatalia.
Kwa nini sasa afanye hivyo? Au labda kwa sababu ya yale maslahi ya watu kumsaidia mgonjwa.
Wajua hata kwenye jambo la kidini tunapokula kiapo pale siku ya ndoa kwa maradhi, kwa raha, na mpaka kifo kitutenganishe. Nadhani mkewe yuko sawa, lakini yako mambo mengine kama binadamu, jamani, kizuri hakikosi kasoro. Tusimuandame yule dada kiasi cha kwamba tukasahau mema yake. Tumtazame anapokosea, tumuhimize, tuende naye sawa, ili kaka yetu Fella arudi kwenye sia yake. By the way, naambiwa msanii Diamond Platnumz amekuwa akitoa mamilioni ya pesa karibu kila mwezi. Wafuasi wanasema Sweet Fella asimchafue Diamond Platnumz.
Bongo Trendy TV.